Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Taarifa hii ya majonzi inaangazia majonzi makubwa alionayo msichana anayefahamika kwa jina la Patricia Mmasi, ambaye yeye ni mtoto wa marehemu Luti Mmasi. Katika familia yao walizaliwa watoto wawili tu, yeye akiwa ni Patricia Mmasi kama mtoto wa pili, lakini mtoto wa kwanza ni kaka yake alikuwa anafahamika kwa jina la Patrick. Leo hii Patricia Mmasi machozi yanambubujika, amempoteza mama, hana uhakika tena wa kuwa karibu na kaka yake Patrick. Patricia ambaye alikuwa anasoma China amemaliza masomo yake katika mwezi wa 12 mwaka huu wa mwaka 2021. Siku ya tarehe 10 ikiwa ni majira ya usiku kwa saa za China, alimpigia simu mama yake, na kwa kuwa muda ulikuwa umekwenda sana, akamwahidi mama yake huyo kwamba atampigia simu siku ya tarehe 11 mapema kumjulisha kwamba anaanza safari ya kurudi nchini Tanzania.
Tarehe 10 tunaongea sawa, kule muda ulikuwa umeenda, kwa hiyo nilikuwa natakiwa nilale. Nikamwambia sawa, lala, tutaongea kesho tena. Nikamwambia sawa. Kesho nikamtafuta, kuanzia siku sijampata.
Msichana Patricia anaeleza kwamba baada ya hapo akalala pasina kujua kwamba ndiyo siku ya mwisho yeye kuwasiliana na mama yake hapa duniani. Ilipofika siku ya tarehe 11 akampigia simu mama yake bila mafanikio. Na kuna wakati iliita haikupokelewa na kuna wakati ikawa haipatikani kabisa simu yake hiyo. Akarudi nchini Tanzania na akapokelewa na shangazi yake jijini Dar es Salaam. Baada ya kutoka Dar es Salaam tarehe 19 akafika nyumbani kwao anapoishi na mama yake pamoja na kaka yake maeneo ya Njiro Container. Na alipofika akamkuta kaka yake anafahamika kwa jina la Patrick. Akamuuliza Patrick, mama yuko wapi? Mbona simu yake haipokelewi na kuna wakati haipatikani? Kaka yake huyo akamwambia kwamba msubiri atarudi kwa sababu bado yuko katika kazi zake.
Kuja ukamkuta mama?
Hapana.
Hukumkuta?
Hapana.
Ehe. Uliulizia mama yuko wapi?
Ndio.
Ulimuuliza nani mama yuko wapi?
Nilimuuliza Patrick.
Ulimuuliza Patrick. Alikujibuje?
Hajarudi bado.
Na hajarudi.
Bado hajarudi.
Ehe. Baada ya hapo kilichoendelea baada ya hajarudi mama, kilichoendelea uliona nini au ilitokea nini?
Ndugu yangu akaja.
Tarehe 19 ikapita akiwa na subira akiamini kwamba mama yake yupo kwenye kazi na atarudi tu. Ikafika tarehe 21, 22 na 23 pasina Patricia kumuona mama yake, huku akiwa na subira akiamini kwamba kaka yake anachomweleza ni cha kweli, mama atarejea. Baada ya hapo inaelezwa kwamba ndugu wakaenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Baada ya kutoa taarifa kituo cha polisi, ikabidi kaka ambaye ni Patrick ahojiwe na jeshi la polisi, ambapo yeye alieleza kwamba mama yake amesafiri kwenda Shinyanga kwa ajili ya biashara za madini. Baada ya kufanyiwa tracking ya simu ya mama yao ambaye anafahamika kwa jina la Luti Mmasi, tarehe ambayo kaka alieleza kwamba mama alisafiri kwenda Shinyanga ilionyesha simu hiyo ilikuwepo maeneo ya Njiro Container, hapo hapo maeneo ya karibia na nyumbani. Hivyo kaka ikabidi ashikiliwe na jeshi la polisi na uchunguzi wa kina ufanyike. Baada ya polisi kufanya uchunguzi wao, tarehe 24 msichana Patricia alifanikiwa kuona mwili wa mama yake ukitolewa kutoka kwenye shimo la choo la nyumba yao. Hii ndo nyumba aliyokuwa akiishi Patricia, mama yake pamoja na kaka yake Patrick. Patricia ana uchungu wenye maumivu na huzuni kubwa kiasi kwamba anashindwa kuelezea yale yote ambayo anayafahamu juu ya haya ambayo mimi nimekueleza.
Zilipita siku ngapi?
Toka umekuja yani?
Nimekuja kesho yake ndo jana ndo nimekuja juzi, jana ndo nimepata mama.
Maandiko yanaeleza kwamba Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo anaona kwamba hauwezi kulimudu. Huu ni mtihani, ni zaidi ya jaribu kwa Patricia. Patricia ana uchungu wa aina yake. Kwanza ni kumpoteza mama yake mzazi, kwa maana ya kwamba amefariki, lakini pia mtuhumiwa wa kwanza wa mauaji ya mama yake ni kaka yake ambaye ni Patrick, na ni kaka pekee katika familia yao kwa sababu wao wamezaliwa wawili. Global TV inampa pole Patricia na familia kwa ujumla, na Mungu ailaze roho ya marehemu panapostahili. Instagram natumia jina la Columba_Babas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Unaweza kutufuatilia kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Ah, nazingua.
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya mwonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa.